Watumiaji wa huduma zetu wa treni wa shirika la reli.
Mm. Mhm.
Nianze kwa kusema kwamba shirika la reli linatoa huduma za usafirishaji,
Mm. Ndio, linasafirisha watu.
linasafirisha watu, linasafirisha mizigo, lakini leo mimi nitaongelea sana abiria, kwa maana kusafirisha watu.
Mm. Mm. Ehe.
Nini abiria wetu wanatakiwa kufanya pale wanapokuwa wanapata huduma zetu za usafiri au wanapokuwa ndani ya treni?
Mm. Ndio.
Kwanza kabisa abiria anapokuwa ndani ya treni anatakiwa awe na tiketi halali ya mahali anapokwenda.
Mm. Mm. Mhm. Tiketi halali. Mm.
Tiketi halali.
Mm.
Maana kuna vishoka wanakata tiketi ambazo sio halali. Kwa hiyo waepuke kukatia tiketi maeneo ambayo sio sahihi, wakatie tiketi maeneo sahihi na iwe halali.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, basi awe na tiketi ya kwenda Dodoma, sio kwamba anakata tiketi ya kuishia Pugu afu yeye anaenda Dodoma.
Mm. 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 Anaenda Dodoma.
Kwa kufanya hivyo wanakuwa wanafanya kosa na wanataka kuleta ugomvi na wasimamizi wa sheria.
Mm. Mm. Hao ambao wanafanya hivyo tuwaite vishandu hao.
Wapo vishandu kwanza wanauzia tiketi feki, alafu pili
Mhm. Hivi vishandu kumbe wako kila mahali.
wapo.
Mhm.
Pili, abiria wengi wamekuwa wakikata tiketi sehemu ambazo hawaendi, yani wanakata maeneo ya mafupi lakini wanaenda safari ndefu.
Mm. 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 Mm.
Mtu anakata tiketi ya Dodoma kumbe anaenda Kigoma.
Mm.
Kwa hiyo waache kufanya hivyo kwa sababu wataleta migogoro na TRC na polisi, kwa maana wasimamizi wa sheria.
Mm. Mhm.
Jingine tunapenda kuwaomba abiria wetu wanapoingia ndani ya treni wasiingie na silaha au vilipuzi.
Mm. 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 Silaha au vilipuzi.
Kwa hiyo unapokuwa na silaha isalimishe polisi, wao watakusafirishia mpaka mwisho wa safari yako.
Okay. Mm. Mhm.
Ukifika kule utapewa.
Mm.
Na tunapoongelea silaha sio bunduki tu, maana watu wengi hata visu, marungu, yani vile vitu vyote hatarishi, mapanga, unatakiwa usalimishe polisi.
Mm. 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 Mm.
Polisi wana utaratibu wao wa kuvisafirisha.
Mm. Mm.
Ukifika mwisho wa safari utapata vitu vyako na utaendelea na safari.
Mm. Mm.
Sasa kumekuwa kidogo watu wanashindwa kuelewa, wanafikiri silaha ni bunduki tu.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vyote hatarishi.
Ambavyo vinaweza kuhatarisha uhai wa mtu.
Wengine uhai wa mtu.
Okay? Mm.
Pia abiria wetu wanatakiwa walinde mizigo yao.
Mm. Mhm.
Ile mizigo ndani ya treni ni jukumu la abiria wenyewe kuilinda na sio mtu mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kumetokea tabia ambazo zinakuja, mtu hailindi mizigo yake, ikipotea anaanza kuja kuleta usumbufu, oh, nimeibiwa, nimeibiwa.
Mm. Mm.
Ni kweli polisi kama sisi tunashughulikia kesi kama hizo, lakini inakuwa ni kazi sana kujua
Mm. Mm.
na huwezi kulipa fidia kwamba nimeibiwa ndani ya treni ukalipa fidia kwa mzigo ambao unatakiwa utunze wewe mwenyewe au uulinde.
Mm. Mhm.
Jingine tumesema vitu hatarishi pamoja na milipuko.
Mm.
Watu wengine huwa wanasafirisha hata mafuta ya petroli, diesel, na milipuko mingine.
Mhm. Mm. Mm.
Ni marufuku kufanya hivyo.
Mhm.
Kwa sababu unaweza kusababisha hatari.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kuna utaratibu wake wa kuvisafirisha. Kama unataka kusafirisha mafuta, nenda kwenye mabehewa yanayosafirisha mafuta.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kuingia nao ndani ya treni ni hatari na sio jambo jema.
Mm. Okay.
Kwa hiyo abiria wajue hilo.
Mhm.
Na wajibu mwingine wa abiria ni kutunza ile mali ambao wanaikuta
Mm.
mle ndani. Kuna vyoo, unakuta koki mle, kuna siti zetu zimepigwa cover nzuri zaidi, lakini baadhi ya abiria ambao kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuelewa ni hao ni nini, utakuta wanachana zile siti, wanaharibu zile koki, wanaiba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu lako kulinda, na pale inapoonekanika kama umefanya hilo tukio, sheria itachukua mkondo wake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo yapo mengi, lakini haya ni machache ambayo abiria anatakiwa awajibike akiwa ndani ya treni zetu.
Okay. Mm. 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 Unaweza ukamuongezea na mengine ambayo pengine kwa namna moja mwingine, ama kuweka uwanda mpana wa mtu kuelewa kwamba ninapokuwa kwenye treni wajibu wangu ni huu na huu na huu, natakiwa nifanye hiki, hiki nisifanye.
Kwanza hata
Mm.
unalikuta behewa liko safi, wewe unaweka uchafu.
Mm. Mhm.
Hatuhitaji hivyo vitu.
Mm.
Jingine ni kwamba Usalama wako kwanza. Kuna baadhi ya abiria especially kwenye hii treni yetu ya zamani wananing'inia mpaka madirishani, wanachungulia madirishani.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kiusalama sio nzuri kwa sababu inahatarisha usalama maisha ya.
Mm. Mm. Maisha. Okay.
Kwa hiyo ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unakuwa salama ya.
Mm.
Pamoja na kwamba polisi wapo ili kuhakikisha usalama wako, lakini wewe mwenyewe lazima ujilinde kwanza.
Mm. Mm.
Ya, hiyo ndio wajibu mwingine wa abiria.
Okay, sawa kabisa.
Ndio.
Ni kama vinafanana vile kwa upande wa huku kwenye barabara na huku kwenye treni, ukivitazama kama ni vitu ambavyo vinaendana hivi. Sasa hivi anawezaje kujua kwa mfano anapoenda kukata hizo tiketi, anawezaje kujua huyu kishandu na huyu ni mwenyewe? Kwa sababu tunavyojua, kwa mfano mtu akiwa anaenda kukata tiketi za magari, kuna wale tunawaita kama wapiga wanini wale wapiga debe, unakuta wale kama wapo nje mawakala wale, bwana panda gari fulani, fanya hivi, tiketi zipo hivi. Tunajuaje sasa tukifika katika masuala haya ya reli sasa?
Kwanza kabisa sasa hivi kuna system mbili za ukataji wa tiketi.
Mm. Mm.
Tunatumia mtandao.
Mhm.
Ingia kwenye mtandao wa shirika la reli, uta search pale utakuta nafasi yako, unalipia kwa control number.
Mm. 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 Mm.
Pili, unakwenda dirishani
Mm.
kwenye majengo ya shirika la reli, maeneo maalum ambayo yamepangwa kwa ajili ya kukatia tiketi.
Mhm. Mm.
Lakini wewe unatoka nje unampa mtu hela eti unaenda kukatiwa tiketi huko, unataka tu upeletewe tiketi bila kujua imetoka wapi.
Mm.
Hii inaweza kukuingiza matatizoni.
Mhm.
Kwa hiyo wananchi na wasikilizaji wa Passion FM, niwaombe tu, nendeni.
Mm. Mm.
Kama huwezi kukata kupitia online, basi nenda stesheni pale, kuna maeneo maalum utakatia tiketi.
Mm. Mm. Mm.
Usikate tiketi sehemu tofauti na yale maeneo na tofauti na online.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, hayo ndiyo ambayo tunayazungumza hapa kwa uzuri kabisa. Wajibu labda pengine kwa namna moja ama nyingine tunavyozungumzia usafiri huu sasa wa reli barabarani, tuna alama, si ndio hivyo eh? Tuna alama zile, labda pengine usipite, pita, sijui simama, sijui fanya hivi. Kwa upande wa reli uko vipi?
Kwa upande wa reli alama nazo zipo.
Mm.
Yeah, zipo.
Mm.
Na maeneo mengi hizo alama zipo kwa yale makutano ya barabara na reli.
Mm. Mm.
Inaonyesha pale simama.
Mm.
Tena kuna watu wengine maeneo mengine kuna taa kabisa, kwamba taa inakuakia kwamba hapa sasa hivi unatakiwa usimame, au maeneo mengine kuna geti kabisa, na maeneo mengine wameweka zile alama za barabarani za unafikiri ukipita unaweza kuziona zile level crossing.
Mm. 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 Mm.
Lakini alama zingine ambazo zinakuwa kwenye njia za reli ni tofauti na maeneo ya makutano, ni zile alama ambazo zinamuongoza dereva ya kwamba hapa kuna upepo mkali, hapa kuna wanyama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yeye ndio zinamuongoza zile alama. Lakini alama zinazohusu watumiaji wengine wa barabara zinakuwa maalumu sana kwenye maeneo ambayo ya makutano ya barabara na reli.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm. Sawa, jambo lingine ambalo pengine kwa namna moja ama nyingine tunapoendelea kugusia wajibu wa abiria, lakini pia wajibu pia wa hawa ambao wanatuhudumia katika masuala haya ya usafiri, hususan katika masuala ya usafiri wa treni, ni kipi kamanda? Ni yapi kamanda?
Kufuata maelekezo na sheria.
Mm.
Yeah. Naomba tu abiria wetu wafuate sheria na taratibu za huduma za shirika la reli.
Mm. Mm.
Wakifanya hivyo wataepuka migogoro na watoa huduma kwa maana ya shirika la reli, wataepuka migogoro na wanaosimamia swala zima la ulinzi wa usalama kwa maana ya polisi.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Sisi tunachopenda abiria wetu wapate huduma bora bila usumbufu wa aina yoyote.
Mm. Mm.
Lakini pale ambapo huzingatii sheria na taratibu na kanuni zilizowekwa, basi unaweza ukaingia kwenye mgogoro ambao hauna sababu yoyote.
Mhm. Naona ni rahisi sana kwenda kwenye stendi hizi za mabasi, watu kwenda kukata tiketi kwenye stendi za mabasi na hivi na hivi, lakini pengine watu kama vile wanaogopa sana kwenda stesheni. Yaani unakuta ni hata kama ni namba kama inaongezeka ni sasa, lakini unakuta ni kama vile bado Watanzania bado wapo chini. Hili nalo linakaaje kamanda katika kwa mm,
Sisi tuwaombe tu watumiaji wetu wa huduma za reli wasiogope, waje wafate utaratibu wa kukata tiketi, watakata tu.
mm, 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 mm,
Na bahati nzuri sasa hivi shirika la reli Tiketi zinakatwa online.
Mm.
Kwa hiyo njoo kama huna hiyo simu, njoo online.
Mm. Mm.
Lakini kingine ambacho nataka nisisitize na nikisahau hapa ni kwamba tunahitaji uje na kitambulisho.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakata tiketi, lakini kama huna kitambulisho basi utapata usumbufu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu imetokea watu vishoka kama nilivyokuambia, wanaenda anakata tiketi zaidi ya 20 alafu anaziuza kwa watu mbalimbali.
Mm. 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 Mbalimbali. Mm. Mhm.
Sasa sisi tunachotaka, kama kweli umekata tiketi halali, njoo na kitambulisho chako, hutapata usumbufu.
Mm. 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 Mm.
Lakini usipokuja na kitambulisho ambacho kina jina linalofanana na tiketi yako, basi utapata usumbufu.
Eh.
Ya, na unaweza usisafiri kabisa, kwa sababu mpaka inafikia hatua wakati tunaendelea kusolve issue yako, treni itakuwa tayari imeshaanza safari.
Mm. Na pengine labda pengine kwa sababu tunaizungumzia reli na treni na usafiri huo kiujumla, kamanda, wewe unaweza ukatufafanulia vizuri hususan katika matukio haya, unaweza kukuta watu wanagongwa, labda pengine ajali hizi za magari na treni, ama mtu amevuka bahati mbaya, treni ilikuwa imefika, kwa kujua ama kwa kuto kujua, watu wanatoaminisha kwamba ukigongwa na treni wewe ndo umeigonga treni. Hili limekaaje kaje?
Ni sahihi kabisa.
Mm.
Yaani haijawahi kutokea ikagonga mtu ikagonga pikipiki, na haitawahi kutokea kwa sababu kisheria treni ipo kwenye njia yake.
Treni ikagonga mtu. Mm. Mm.
Kwa hiyo watumiaji wengine wote wa barabara wanaifata treni, wanaifata reli.
Mhm. Mm. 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 Sio reli sio treni inawafuata wao.
Hapana. Kwa hiyo ndio maana umesema tukifika kwenye eneo la makutano ya barabara na treni, fata sheria, fata maelekezo.
Mm. Mm. Mm.
Ya.
Kwa nini inakuwa ni ngumu sana kueleweka kwa Watanzania?
Ya.
Ndio maana unakuta mwisho wa siku watu wengine kwa makusudi kabisa.
Watu sasa wakiangalia lile dude kwanza kubwa. Sasa unavyomwambia mtu kwamba mtu anaigonga treni, anaweza sikuelewa, lakini sheria ndio ipo hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu reli ipo kwenye njia yake na treni ipo kwenye njia yake, haimfati mtu.
Mhm. Mm. Mm.
Na bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, hata zile treni zinazopata ajali zenyewe huwa hazitoki nje ya maeneo yake ya reli.
Mm. Mm.
Yaani hata zikitoka, zikiacha treni ikiacha reli, zinakuwa bado ndani iko maeneo ya nini?
Mm.
Ya reli.
Ya reli.
Kwa hiyo hakuna madhara yote.
Mhm. Mm.
Ya.
Kwa hiyo kuna haja pia ya watu kuhakikisha kwamba wana keep distance.
Wafate sheria.
Mm, mm,
Ndio maana hata siku moja niliwahi kusema hapa kwamba hata sheria za usalama barabarani, kile kifungu cha 55 ya sheria ya namba 168 ya usalama barabarani imesema kwamba dereva yoyote au mtumiaji mwingine wa barabara anapofika kwenye makutano ya reli na barabara ni lazima asimame na ajiridhishe kwamba kuna usalama wa kutosha ndio avuke.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo hata kama anakuta hamna kibendera pale au hamna geti, lazima kwanza afanye asimame.
mhm, mm, mm, mm,
Ni marufuku kupita bila kusimama na kujiridhisha kwamba kupo salama ndo apite.
mm, mm,
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi kusema ulipita kwa bahati mbaya.
mm.
Yeah.
Ukagongwa. Wengi wanaamini labda pengine kuna fidia.
Ukagongwa, hakuna cha kugongwa.
Treni imenigonga hapa, wataenda kunifidia. Hivi ukigongwa na ile unapona ile?
Yaani ndugu mtangazaji, labda nikwambie tu kwamba hakuna fidia, ila wewe utalipa hasara utakayokuwa umeisababisha endapo itatokea.
Pona hivi. Mm, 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 mhm.
Kwa mfano, labda kwa kugonga kwako treni ikatoka nje ya barabara
Ikaharibu miundombinu ya reli.
ikaharibu miundombinu, utalipa, utagharamia ile miundombinu iliyoharibika.
Mm, mm.
Au
Ukiwa haujafa lakini.
hata ukifa, hata ukifa tutakushtaki na tutakupeleka mahakamani.
Ndugu okay, sawa. Mhm.
Msimamizi wako kama msimamizi wako mirathi yupo, tutadili naye ya kulipia ile ya.
Maanake atatakiwa kulipia. Okay.
Kwa hiyo hata ukifa kama unasababishia hasara shirika la reli, sisi tutakupeleka mahakamani kwa kesi ya madai kwamba tumesababishia hasara hii, na baada ya hapo msimamizi wa mirathi atawajibika.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Aha.
Ya.
Hilo tuliweke. Unajua elimu kama hizi muda mwingine zinakuwa ni watu hawazifahamu, zinakuwa zinaleta mtafaruku kama hivyo. Unakuta mtu anaamini labda kuna fidia, mambo kama hayo na mambo mengine, lakini hii ni kwa sababu tu watu hawaelewi na hawajui sheria namna ambavyo zimekaa. Lakini uzuri umetufafanulia hapo. Nadhani tutaandaa somo zuri kabisa ambalo utatupitisha katika hayo ambayo ya kisheria zaidi kiuni Sasa mtu aelewe kwamba labda pengine ninaposababisha madhara katika treni na nini kitaandaa vizuri.
Sawa sawa.
Dakika zinayoyoma, lile ambalo la kumalizia na kiujumla tuweze kuhitimisha hiki ambacho tunakizungumza, kamanda.
Asante. Mimi kwa kumalizia nitoe wito tu kwa wateja wetu wanaotumia huduma za reli ya kwamba waepuke kuingia kwenye migogoro na shirika la reli na polisi wa reli kwa kutofuata sheria na taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Wafuate taratibu ili kuepuka migogoro na usumbufu ambao wanaweza wakaupata.
Mm. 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 Okay.
Huo ndio wito wangu. Wafuate tu taratibu. Kwa mfano, kama nilivyotangulia kusema, hakikishe mtu ana tiketi ambayo ni halali na inaenda mahali husika.
Mm. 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 Mhm.
Lakini kufanya ujanja ujanja unakata tiketi ya Dodoma wakati wewe unaenda Mwanza haitamsaidia kitu.
Mm.
Sana sana utaingia kwenye mgogoro ambao utakusababisha usumbufu.
Mm. Okay. Na wito kiujumla, ukimalizia, wito wako ni nini sasa kwa watumiaji hao wa reli na mambo mengine kama haya, tuhitimishe kabisa.
Nitoe wito kwa watumiaji wetu waje wapate huduma za shirika la reli.
Mm.
Usafiri wa reli ni usafiri salama.
Mhm. Ulinzi wa kutosha.
Hamna shida yoyote, ulinzi wa kutosha.
Mm.
Kwa hiyo ni hilo.
Sawa. Haya, huyu ni Kamanda Mapala akihitimisha namna kama hivyo, na naamini kabisa bwana, popote pale ulipo umejifunza mengi kupitia hiki ambacho tumekizungumza hapa.